Mvua zilikuwa ni nyingi sana, usiku zimenyesha na asubuhi ya leo tumepita kukagua tukakuta daraja limeoshwa na maji, limeondoka kwa maji kulingana na mvua iliyokuwa imenyesha nyingi sana. Hatua tulizochukua mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba tumefunga hii eneo kwa sababu ni hatarishi. Sasa hivi abiria na magari yote yanapita barabara ya Kiabakari kupitia Butiama kwenda Musoma, na yanayotoka Musoma yanapita Makutano Juu kupitia Butiama, Kiabakari na kuendelea na safari. Kwa hiyo eneo hili tumelifunga kwanza kuhakikisha kwamba tunalirekebisha ndani ya siku mbili tatu itakuwa limekamilika ili magari yaendelee kupita. Ninatoa wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanapoona maji yamekuwa mengi kwenye madaraja wasivuke. Waache kwanza maji yapungue ndio wavuke. Kwa mkoa wetu wa Mara kuna baadhi ya maeneo jana pia yalikuwa na maji mengi sana. Kwa mfano barabara kutoka Tarime kwenda Mugumu, eneo la Mto Tigite pale Nyamongo, maji yalikuwa ni mengi sana na yalipita juu ya daraja kuanzia jana saa 11, lakini hadi kufikia saa 4 usiku maji yalikuwa yamepungua, na leo tumeenda kagua pale asubuhi tumekuta daraja liko vizuri na hakuna madhara yoyote kwenye daraja, watu wanaendelea kupita kama kawaida. Lakini pia kuna eneo la Suguti, barabara ya Musoma kuelekea Makojo, napo maji yalikuwa ni mengi sana, yamepita juu ya daraja, na penyewe pale tumeenda kupakagua pako vizuri, na tunaomba wananchi waendelee kusubiria maji yanapokuwa yanapungua ndio wapite, wasilazimishe kupita sehemu ambayo maji yanaendelea kupita, inaweza kuwa ni hatari kwao na kwa abiria wanaokuwa wamewabeba. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wananchi, wanapoona maji yamekuwa mengi kwenye mito yetu na madaraja, wasubirie kwanza maji yapungue, waone kuna usalama kiasi gani ndio wapite. Wasipite tu kwa kuona maji yanaenda, unaweza kukuta barabara imekatika, wakipita wanaweza kusababisha madhara makubwa sana.
Sasa tukakaa, maji yamekuwa mengi, yamekuja mpaka imefika juu ya daraja, anataka kuvuka. Sasa nikamwambia wife, tukae kwanza tutegee tegee maji haya yapungue. Nikakaa huku na mke wangu mpaka ikafika saa 4 za usiku. Tukapita hapa, daraja hii haijakatika, lakini maji yalikuwa ni mengi tu, yanataka kuvuka lami juu. Tukazungukia juu kule kwenye ile mabati kwa wale raia kule pembeni. Tukaingia maji kidogo kule pembeni yakawa yamefikia kwenye miguu, kwenye magoti. Tukalala. Sasa kuna kijana wangu mmoja na alilala huku, yeye anasoma sekondari Buruma, anaitwa Joshua. Yeye akatoka kule saa 11 za asubuhi ili avae aende sekondari. Sasa alivyofika ndiye akaniambia, baba, daraja kule imekatika. Daraja imekatika upande gani? Upande wa juu. Sasa pale pale mimi nikachukua taharuku kwamba je, yale mabasi yanayotoka kule saa 12 yanayoongozana yanafukuzana itakuwaje? Na kama basi moja likidumbukia juu yatagongana magari zaidi ya manne. Maana huwa ninaona yanakimbia yako karibu karibu. Mimi nikavaa nguo chapuchapu, nikachukua pale panga nikakimbia hapa, nikaanza kukata haya matawi sasa. Nikaweka weka hapa huku na huku, magari yakuwa yanakuja na yasimamisha kama trafiki naonyesha piteni kule kulia, huku kuna hatari. Sasa kweli magari yakaanza kupita kule pembeni. Baadaye tukamjulisha huyu mwenye kitongoji taarifa, naye akaja. Hapo hapo mtendaji wa kijiji naye akaja, tukashirikiana. Nikamwambia mtendaji, nenda utoe taarifa polisi, angalau waje wale maaskari trafiki kwa msaada zaidi, maana naona magari mengine tunayasimamisha, anaona labda huyu kama ni kibaka. Wanazidi kupita huku huku tu tena kwa spidi hata wapunguzi. Sasa kweli ndiye akaja askari Jose, askari trafiki yule Jose akafika. Sasa tukashirikiana, tukawa tunapunguza magari kasi, yanapita upande wa kulia polepole kwenda Mwanza. Lakini kipindi hicho daraja nayo inazidi kumeguka tu inaenda. Sasa nikamwambia Jose, tujaribu mtumie mawazo ya kusimamisha kule 00 magari makubwa, angalau yanayokwenda Mwanza yapitie wapi? Kule Butia, Busegwe, Butiama, hapa mwisho yatadumbukia, kwa sababu magari yanayopita yamebeba mzigo ni mazito.
Baada ya magari ya Mwanza kupita, ndio kwa raia mwema akawa amekuja kuniambia kwamba kuna daraja imeshafanya nimesha katika, ndio nikaja nikashuhudia kweli, nikakuta gari limeshaanza na ni daraja likawa limeshaanza kukatika, ndio tukawa nikakuta raia wameshafanya utaratibu wa kuonyesha hapa kuna ajali, lakini baada ya magari mengine kuwa yanapita tu bila ile ishara, tukishawasimamisha wasimami madereva wengine, kwa sababu yalikuwa magari masemi pamoja na magari yale ya Mwanza yale ya asubuhi.